Watu wa Katoro, watu wa Katoro, watu wa Katoro, watu wa masaxophone. E bana, huu ni msafara wa Monalisa leo Jumamosi. Yes, tuko na watu wa Katoro, watu wa masaxophone. Ehe. Watu wa masaxophone, watu wa majibu, watu wa majibu, watu wa majibu, matajiri hao. G-Wagon, G-Wagon, G-Wagon. Ah. Leo kama inasimama. Yes. Yes, angalia hizo ZX, ZX sio moja. Niangalizie hizi zote ni white horse. Yes, white horse. Hizi zote ni white horse. Farasi weupe. Farasi weupe. Watu wa da. Mwijaku mwenyewe ameomba. Ana kadi ila ameomba aje kwenye hii shughuli. Hizi gari ziko nyingi vibaya mno. Nimwambie zipo gari zaidi ya 100. Kila gari ina thamani sio chini ya milioni 450. Piga hesabu utapata majibu wewe mwenyewe. Ni nyingi vibaya mno. Ai, nitajaza storage leo. Bana, ripoti hapa ni Dylan Mbunge. Best content creator from Kanda ya Ziwa. Wazungu wanasema Lexon.
Baba tunapata tulizo baada ya kuona mama amependeza. Uongo kweli? Ukirudi kwenye mihangaiko mama akiwa amependeza na wewe unatulia. Mama, nimemletea package kutoka Nax. Hawa ni wakali wa kutengeneza ngozi. Hapa kuna mafuta, kuna skin care, kuna naita sunscreen, eh? Kuna sunscreen, kuna scrub nimebeba. Mama mpokelee mkweo. Hii hapa ni kwa sababu yao. Nax itawasaidia mama kila akiwepo muda anakuwa anang'aa. Unaona ng'avu ng'avu. Ishike angalie mamangu. Hii mafuta wanaita mafuta yake mazuri, luxury body oil. Mama unajua body oil? Unaona mambo yenu eh? Anajua vizuri. Sasa hii yote ni kwa sababu yake, kwa hiyo unampokelea. Kwa hiyo nimeleta zawadi zangu mbili hapo. Kwa hiyo swala la hela mzee, mimi mgumu, sina hela, sina maisha. Lakini nikushukuru kwa upendo unaonionyesha.
Kwa niaba yako na kutolea milioni 1.
Makofi kwangu. Leta nitoe mwenyewe.
Kwa niaba ya Mwijaku, baba wa Monalisa aka Ezinome GSM anamtolea shilingi milioni 1.
Haya.
Wape Mwijaku. Vigelegele kwa Mwijaku.
Hongera ndugu yangu, hongera sana. Mungu akubariki.
Mama Boniface amefurahi. Sio kwamba
Asifiwe. Assalamu alaikum. Moja kati ya kitu ambacho najivunia usiku wa leo ni kuona vijana wamefanya maamuzi sahihi. Mimi nipo kwenye ndoa miaka 10. Wakati wazazi wanatoa nasaha, my brother, nikasema na mimi niongeze neno moja tu. Ndoa ni wewe na mke wako. Usiruhusu mshauri mwingine yoyote. Yoyote asiingize. Na miaka 10 mke wangu hajawahi kuinua mguu kwenda kwao, yuko ndani ya kasi la bilioni 1.3 Kigamboni Kisota. Kwa nini nimekwambia hayo? Kwa sababu umma huu wote uliouona hapa sio wote wamekuja kwa nia njema, ukweli useme. Kuna wengine wamekuja kufurahi, wengine wataangalia utaachana naye lini, mtagombana lini. Kikubwa mtangulize Mungu, my brother. Wazazi wako nimeona ni vipenzi wa Mungu na wana imani kubwa sana kwa namna alivyoongea. Baba yako mdogo, Bwana GSM yuko wapi? Simama ndugu yangu, simama. Njoo mbele my brother. Ngoja.
Mwijaku hujauthibitishia huu umma GSM ni nani?
Wewe ni tajiri. Mungu akuweke, Mungu akukuze, akuweke mbali na watu wabaya, chuki, husda zikae mbali.
Makofi mengi, makofi mengi kwa GSM.
Wewe ni tunu ya nchi na serikali inajua watu kama ninyi ni muhimu, unatakiwa ulindwe. Wewe unapaswa kulindwa. Mama, mpe maelekezo baba.
Naomba Mrs. Sylvester atekeleze kile ulichokisema.
Mwijaku, okota, okota, okota. Mbili, makofi mengi wanakamati. Weka mziki, wanaikabidhi sasa kwa maharusi, wanaikabidhi kwa bahari waisome. Hii ni zawadi ya Boniface pamoja na Monalisa, maharusi wetu wa leo. Imewekwa kwenye akaunti ya CRDB, kwenye akaunti ya Boniface Gobini tarehe 17 mwezi wa 7 2026, milioni 412. Makofi mengi wanakamati. Weka mziki, wanaikabidhi sasa kwa maharusi, wanaikabidhi kwa maharusi, wanaikabidhi kwa maharusi.